Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapendwa, karibuni katika kipindi chetu, kipindi maalum hichi cha mahojiano kuhusu historia ya mpira katika Mombasa na vitongoji vyake. Leo ikiwa ni tarehe 3 Mei mwaka 2024, tuna bahati kubwa sana ya kumpata mmoja katika vigogo waliowahi kutingisha mji wa Mombasa katika wakati wake katika masala ya mpira. Alikuwa ni mchezaji maarufu, mchezaji ambaye aliwika sana katika kusakata ngozi katika mji huu wa Mombasa. Si mwingine bali ni Ahmed. Ahmed, jina maarufu watu wanamuita Ahmed Kidomo. Sasa kwa hakika leo ni bahati kubwa kumpata kwa sababu atatupa historia yake yeye mwenyewe kwa kuanzia na jina lake, mwaka aliozaliwa, mtaa aliozaliwa na jina la mtaani, tunasema jina la kubandika pia kama analo, ndio hiyo Kidomo. Tutamuuliza leo mpaka tueleze ilikuwaje mpaka ikaja Kidomo, kwa sababu ni jina ambalo ukimtaja leo basi hakuna ambaye atakuwa asomjua. Kidomo alicheza timu ya Ngome ambayo zamani ikiitwa Bismarck. Kwa hivyo tumkaribisha Kidomo leo. Tafadhali bwana, na utuanzie kipindi chetu bwana, karibu.
Alhamdulillah, mimi jina langu naitwa Ahmed Said Rashid Almandri. Hata tuna msikiti wetu Kibokoni huko aitwa Masjid Almandri, na tulikulia Kibokoni ambapo ulikuwa ni mtaa wa michezo mingi sana, kutokea swimming mpaka kuja football mpaka fishing mpaka swimming, zote hizo zilikuwa katika mtaa wetu wa Kibokoni. Basi sasa pale ikawa kutakuwa na selection, wenye kwenda swimming wakawa ni watu wa swimming na wenye kucheza football wakacheza football. Basi ikawa namna hiyo, ni mtaa ambao ni wa michezo ya kila aina. Vile vile wakati huo ilikuwa ni 1952 ndio kuzaliwa kwetu na kukua kwetu mpaka tukafika hapo. Sasa katika selection za skuli ikawa kila mmoja ana selection zao. Wazazi wetu walichaguliwa mbalimbali, kuna watu wa Serani, wa Kongowea Primary, wa Aga Khan. Sisi tukapata bahati ya kwenda St. Augustine Chuda. Ikawa sasa tuna maisha yetu yote, maisha yetu ikawa tuko katika skuli yetu hiyo mpaka tukamaliza primary school tukiwa tunacheza mpira kule, na vile vile tukapendeza katika kucheza. Basi katika kukua kwetu sasa ikawa tutakuwa katika selection za kubwa zetu. Kulikuwa kuna timu hapa kwetu Kibokoni ambayo ilikuwa ni Bismarck. Tulifuata jina la Kijamani Bismarck. Bismarck, tukawa timu yetu imekuwa vizuri, na wakubwa zetu wakawa na akili kwa kuchukua kuselect watoto ambao walikuwa ni sisi, kutuweka katika timu yao, na wakafaulu sana, kwa sababu wengi wetu sisi walikuwa wachezaji wazuri, kama defenders, kama ni midfielders, kama ni forwards. Wakachagua na ika expel, ikawa tuko vizuri sana. Watoto wenzangu wakawa wako very good at football na swimming. Sisi kwa kuna bahari karibu, basi kwa hakuna tabu, tukitoka mpirani tuingia swimming. Basi tukaendelea hivyo, na wao sasa wakafaidika, kwa sababu wengi wao walikuwa washaanza kukata tamaa na kuendelea tena, ikawa sisi tutachukua nafasi zao, tukawa tunacheza na hiyo. Na katika kule kucheza kwetu, kwa sijui niseme kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, lakini wachezaji wengine kama mimi, na sio kama mimi really, kwa sababu katika mtu ambaye alicheza kipeke yake ilikuwa ni mimi. Mimi nilikuja kushindana katika mpira nikiwa nacheza barefoot, nimekataa viatu.
Ikaenda ikaenda mpaka sasa ikafika stage wale wakuu wa mpira ambao ni marefari na wakubwa wa ofisi ya Mombasa Football ikawa watani allow officially kucheza without viatu. Ilikuwa very difficult. Ilikuwa inafika wakati ikifika nusu naambiwa kaa nje, au ukija tu namna hiyo mwanza kuchaguliwa na refarii nakwambia wewe kaa nje. Sasa the sad part ni kuwa wakati ule nikitolewa nilikuwa niko na performance nzuri sana. Na nilikuwa nikicheza vizuri. I was a defender, na tulikuwa kuna wakubwa zetu ambao walikuwa very heavy, ikawa sisi tunawasevu wale ndugu zetu wakubwa zetu. Unaona kina kwa majina kuna Tobi, kuna kina wachezaji wengine ambao hata wenye kujulikana, lakini sasa ikawa wanaanza kudwindle, walianza kupotea potea, ikawa lazima sasa tuingie. Basi ikapitishwa kwa Mombasa Football Association kwa huu jamaa, sio hawa jamaa bali huu jamaa. Mimi nikakubaliwa, nikawa nacheza bare feet na nikaperform vizuri sana kwa sababu ilikuwa ndio defender ambaye alikuwa akiweza kuwaokoa wenzao. Ilikuwa ni mimi na mwenzangu mmoja ambaye amefariki, naye ni Nagib Jabalen, akijulikana kama Jabalen, na yeye alikuwa kwa Mungu amempa kila kitu, alikuwa mrefu, mambo ya heading haya, kona zote alikuwa yeye ndo anatoa, alikuwa mzuri sana. Kwa hivyo timu yetu ikaanza kuperform very nicely kwa sababu ya youngsters. Kuna mtoto mwingine hapo ndugu yetu ambaye anaitwa Abdalla Ghazali, naye he went to the extent of kuchaguliwa na national team, akachukuliwa national team akawa yacheza. Basi Jabalain akawa hapendelei. Wajua kulikuwa kuna ile kasumba ya kusema bwana wao wataka kutuuza hawa nini nini, tulikuwa na akili hizo, unaona, hatutaki sisi na sisi tunataka kwetu hapa hapa. Lakini mwenzetu alikuwa kwa university yeye wakati huo, huyu Abdalla Ghazali, na akaenda Nairobi. Kufika Nairobi akawa anachezea Baluia team, unaona, alikuwa hawezi kukaa hivi hivi tu bila kucheza, akaingia katika timu akawa anacheza. Akija zake Mombasa anacheza kwetu, ilikuwa acceptable, unaona. Basi tukaenda namna hiyo na ndugu zetu hawa. Pengine mwenzangu sasa hivi ameniambia, asema ningependa kutaka kujua kwa nini nilikuwa naitwa Kidomo na Kidomo. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yanatoka kutoka mpaka katika vyuo, kwenye madrasa. Tulikuwa tukicheza katika tulikuwa tukienda madrasa. Madrasa yenyewe tulipokuwa tukifika huko, nilikuwa ni mtu wa fujo fujo, na mwalimu akawa ashaniona, ndio akaniita. Mwalimu wangu wa madrasa ndio aliniita, we Kidomo, we Kidomo. Alikuwa aniita kwa jina langu. And yet nilikuwa mimi katika madrasa ndiye ninayewasomesha wenzangu. Wale wenzangu wote wale nilikuwa nikiwasomesha. Sasa katika kuwasomesha, sauti yangu ile tone ilikuwa ni kali kwa wale wenzangu ambao nilikuwa nawasomesha. Sasa ndio akitoka yeye anakuja, we Kidomo, we Kidomo. Ya, akawa haniiti kwa jina, nikija we Kidomo, we Kidomo, ikawa sasa niita sasa we Kidomo, Kidomo, ikaenda wale wenzangu wa madrasa wakashika, wale wa mtaani wakashika, ikawa sasa inakwenda. Unaona, sasa tukicheza na timu nyingine huko Damao pia wanajua kule mwenye Bondeni, kama ni Kaloleni, kama ni Kongowea, kama ni Mtongwe, kama ni wapi, Kidomo, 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 Kidomo. Mpaka leo tumekuwa watu wazima, wengine wananiita Kidomo, unaona. Hata very unfortunate, bibi yangu alikuja akafanya kazi, akachaguliwa munisipali, akaenda munisipali. Sasa ukifika kule anaanza kuulizwa na watu kule, we ni bibi yake Kidomo, ni bibi yake Kidomo. Sasa ikawa anamchukiza ile mama. Lakini sasa at the end of the day akaona akazidiwa, akawa sasa ndio mimi ndio, basi akaisha hivyo. Kwa hivyo ilikuwa namna hiyo, jina langu lilikuja namna hiyo, lakini likaendelea na mpaka sasa nikienda kokote hapa hapa tu mji wa kale, au nikiingia Kongowea, au nikiingia Kaloleni hapa Kikoani wapi, basi itakuwa ni Kidomo, Kidomo. Basi alienda namna hiyo, lakini performance yetu ilikuwa nzuri sana na tukachukua nafasi nzuri. Kitu ambacho cha kusikitisha ni kuwa hatukupata chance ya kuenda kwa national team, kwa national league. Hiyo national league zamani kwa Abaluia, Gor Mahia, Hizo teams za nino huko Kakamega wapi zote hizo tulikuwa tukicheza nao friendly, lakini hatukupata nafasi ya kuingia kule tukawa tutacheza. It's very unfortunate, lakini tulicheza na jina letu likawa liko juu. Nafikiri kwa sasa hiyo si mbaya sana.
Kweli kweli, lakini kwa hali yoyote itakavyokuwa, umedhihirisha ule umahiri wako na kwamba hata mimi naweza kusema you are a person of principles, ni mtu uliokuwa una misingi yako ya kisawasawa, kwa sababu ni mtu uliojiamini kucheza kwanza bila ya viatu, na kujiamini kwako kukadhihirisha umma mzima kwamba mpira wa usakata itakikani wavu na bila ya viatu, na ikabidi shirika la usimamizi wa mpira likukubalie kwamba wewe personal upewe ruhusa ucheze bila ya viatu, na jambo hilo kwa hakika limekupa hadhi kubwa. Wacha nikwambie, kwa sababu miongoni mwa wale ambao wanaochangia katika kutoa historia hizi kuna mmoja wapo ambaye anasema kuenukia kwake, nilipomhoji ulitamani kuwa kama nani? Akasema natamani kuwa kama Kidomo, kwa sababu alivyoinukia yeye akikuona ukicheza mpira, yule kijana ambaye akaja akawa maarufu katika michezo, katika mpira wa hapo Mombasa, na alikuwa ni Ali Jenebi. Ali Jenebi akasema natamani na mimi nilitamani niwe kama Kidomo, nilimweka kama manake ni kiegezo changu kwamba nataka kuwa kama yeye. Kwa hivyo pongezi sana Bwana Ahmed Said Rashid Al-Mandri maarufu kama Kidomo kwa kuonyesha ujasiri wako katika hii. Pengine utawapa nani sifa, utawasifu kina nani ambao waliowaunganisha nyinyi pamoja? Kwa sababu nyinyi ni wachezaji, lakini kulikuwa na officials wakati huo, lazima wale waliokuwa wakiwapa nyinyi moyo, mshikane, muungane, muunde timu. Nani waliokuwa, au kwa ufupi wadhamini wa timu ya Ngome wakati huo ambao utawapa sifa zao?
Kurudi tena, tunarudi kwa wachezaji wetu. Sisi tulikuwako na tabia za kipekee yetu sana watoto wetu. Kulikuwa na wakati watu walikuwa wakizungumza maneno mabaya mabaya kuhusu timu yetu, kuhusu watoto, lakini sisi wakubwa zetu walitupenda sana. Mwanzo wa kutuvuta sisi walikuwa wakifanya kazi, wale ambao walikuwa wakifanya kazi walikuwa wakivaa viatu vyao, na ikifika wakati sasa vile viatu viko karibu kufika second half yake ya vile viatu, ikawa vile viatu watatupa sisi. Ilikuwa ikitutia morali sana. Sisi tulikuwa tukisoma skuli na hatuwezi kwenda kwa mama yetu na baba yetu tukamwambia tunataka viatu vya mpira. Umwambie viatu vya kwenda skuli, ndio viatu vya mpira vitapatikana wapi? Hata kama vipatikana tukwambia huna adabu, ondoka hapa. Lakini hiyo ilikuwa covered na hawa wachezaji wetu wakubwa. Walikuwa wakicheza tu, wakiona vile viatu vyaanza kuisha, basi watatupia sisi. Na sisi kwetu ilikuwa ni ushindi. Tukipewa vile viatu ilikuwa ni ushindi hasa. Na viatu na viatu. Sasa wenzangu walichukua nafasi ile kucheza na viatu. Mimi, you won't believe right now, si wewe na watu wengi hawa believe. Mimi nilikuwa siwezi kupractice bila ya viatu. I just could not do that. It's very surprising. Utakuja practice utaniona nacheza mpira mimi hata habari hakuna, habari ya viatu sijui nini, hakuna kabisa. Vile viatu ambavyo nitakuwa ninapewa na wenzangu vitakuwa vikichezwa practice peke yake, sio kwa mechi. Kwa practice no way. Unaona? Basi ikawa ni kitu moja cha kutupa morali sana. Unaona? Na vile vile tuliona kwa yule anayepewa nafasi ya ukochi anaweza kutumia sauti yake yoyote kwa wachezaji wakubwa, ikawa inatutia na sisi hamasa ya kuwa twa deserve kuwaheshimu wale ambao ni wakubwa zetu au ni wale ambao ni walimu wetu ambao walikuwa ni kina Pasari, wale Magoa, nani nani, yoyote anayekuja akija, sisi tunampa Very big respect. Naona ikawa wanatupenda. Kitu cha pili, timu yetu kuwa ina prosper ni kuwa watu wamejitokeza kufanya performance ambayo yule yule coach atasema. Sisi tulikuwa tukicheza football kwa muda wa half an hour ama 45 minutes. The whole time inakuwa wasted by physical fitness. Waweza kutoka kwetu, pengine tuko Falcon kule karibu na Islamic Center juu pale kwa petrol station, twaweza kutoka nyumbani running all the way mpaka kule au mpaka Aga Khan, kwenye uwanja wa Aga Khan tulikuwa tumpewa nafasi tukacheze. Tukifika huko coach anasema let's go in tukafanye mazoezi. Huwezi kumwambia bwana, tutoka kwetu sisi running mpaka hapa, what practice tunaitaka nyingine? No, sisi tunaingia uwanjani, anatuambia what to do, we do it, tunamaliza. Tulikuwa tukicheza mpira sisi, nakwambia either 25 minutes ama 30 minutes, kwa maana tuanza mpira saa 12 na robo, 5:30 tuko uwanjani mpaka 12 na robo, eh? Ndio sasa tuambiwa tujipange, haya haya, ndiki fanya ndiki fanya nini, lakini all this time tulikuwa tunafanya exercises, na hizo exercises were very interesting, nazo zilikuwa zikitutreat kiajabu ajabu. Tunapofika ground kucheza na timu, performance yetu inakuwa very dull for the first half, kama tunavyofanya mazoezini tunafanya, lakini ikifika 5, no, 5:30 ama 6:15 tuanza, basi vile vile tutakuwa a bit dull kwa kucheza, lakini ikifika wakati huo 11 na robo, 12, watu wote wanashangaa, performance yetu inabadilika kabisa, tunakuwa tuna run, do a lot of running, tuko very physical. Basi alhamdulillah tulikuwa tumepata mafunzo mazuri kwa watu wengi sana, na sisi tume excel kwa sababu ya kuwapa respect wakubwa zetu. Naona bwana, kulikuwa na wakati ambayo tulikuwa tuna perform very well mpaka tukawa tutapata nafasi ya kucheza na timu nyingine ya pili, ambayo timu hiyo ilikuwa ni kina Kawele Champion. Champion walikuwa ndio walioshinda katika ligi na sisi tukawa second. Sasa kwenda katika Super League ikawa tutacheza mpira tuwekee kikombe. Sasa siku hiyo tukenda, kulikuwako na referee amekuja aje achezeshe timu za Eastern Central Africa hapa. Alikuwa kutoka nino Mauritius yeye. Alipokuja hapa akasema, niko tayari kuchezesha hii game, mimi niko tayari kuchezesha hii game free of charge, mi nataka kuona ile raha tu. Salam salam, hamjambo. Basi huyo referee akaja akaingia uwanjani. Alipoingia uwanjani, timu ya champion ikaingia na sisi tukaingia. Tulipofika champion wananijua, walipofika uwanjani ikawa sasa tumehesabiana, tukahesabiana sawasawa 11 11. Kwa referee ataka kupiga firimbi, akapeleka macho akaona mimi sina viatu. Akaangalia hivyo akasema no, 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 akapiga firimbi kali kweli kweli. Nini? Angalia sema no, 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 no. Lazima atoke huyu, lazima atoke. Sasa aliona ajabu kwa sababu timu yangu ambayo nilikuwa nikicheza Bismarck wali down tools, walisimama hivyo wakasema hapana, sisi ikiwa hatacheza na sisi hatuchezi. Sasa ajabu ni champion nao wakaangalia wakajua ni yule mwenzetu wa kila siku, wakasema no, ikiwa ni kucheza wacha acheze. Refari amekataa.
Referee asema no, I cannot play a player without this. Watu wako insured namna gani nyinyi? Hajui kama kwetu hakuna insurance, hakuna nini. Sisi ni well play mazee. Basi bwana, you won't believe. Officials wamekaa kwenye bench kule juu, walishuka wakaingia uwanjani, wakamfuata bwana referee na kukaa naye na kumweleza ya kuwa huyu jamaa, twajua nyinyi professional referees ambao hamwezi kuallow kitu kama kile, kwa sababu mchezaji kwa insured, akikatika nini mtakuwa na nyinyi pia mko katika fujo. Sasa sisi hatuwezi. Akaambia, wakapiga magoti wale jamaa wazee wa kwetu hapa na kumwambia hiyo kitu mwachie, sisi tuko pamoja, tutaangalia mambo yote, usiwe na wasiwasi. Akapiga firimbi, game ikachezwa.
Naam, asante sana Ahmed Kidomo. Napenda kukuuliza suala moja ambalo litamhusu mchezaji mmoja mwenzako, na kwa vile sasa hivi yeye ni almarhum Nagib Jabalain. Mchezaji kama huyu alikuwa na sifa fulani ambazo vijana wengi siku hizi ambao hawakumuona watamani wangemuona wakati wake, lakini kwa vile mwenzetu ashakwenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko. Tafadhali hebu tupe sifa zake huyu mtu, alikuwa ni mtu wa aina gani na mchezo aliokuwa akiucheza ni mchezo wa aina gani? Maanake mara nyingi sisi tuliomuona tukiwahadithia wenzetu ambao hawakumuona, basi huwa bado hawajashiba, lakini naona mtu wa kumweleza Jabalain leo ni wewe Ahmed Kidomo. Tafadhali tueleze kuhusu Nagib Jabalain.
Nagib Jabalain alikuwa ni mtoto extraordinary, ni mtoto ambaye ni wa kipekee yake. Mwanzo nasema mtoto, lakini si mtoto, naona eh? Sema wakati huo alikuwa ni mtoto. Jabalain, Mwenyezi Mungu alikuwa amemuumba na kiumbe cha kipekee yake. Alikuwa very totally built, mrefu, alafu ana physical body yake, halafu ni mtu mmoja, mapenzi yake katika life yake ilikuwa ni bahari na mbio. Yeye saa 12 ashaingia baharini, ashavuka, asharudi. Akiswali, akimaliza, anaruka mpaka Nyali huko nini Nyali, anarudi, anakuja zake, kama ni kupanda juu hapa apewe boli acheze. Haya, akishamaliza enda zake. Alikuwa upande wa academics na nini hakuwa huko. He was a simple man, alisoma mpaka standard 7 salam salam. Basi baada ya hapo yeye alikaa nyumbani akawa ni mwalimu wa dini. Alikuwa ni mtu mmoja akipenda sana mambo ya dhikri na nini hiyo. Alikuwa ni mtu mzuri sana, na alikuwa hapendi kuona mtu yoyote amekosewa, hakuna. Unaona eh? Na kwa upande wa mpira sasa, alikuwako yeye ni mtu mmoja wa kipekee yake, hutaamini. Yeye alikuwa deserve kucheza national team. Officials wa national team wakamchagua, wakamwita. Wakati anachagua yeye anasikiza. Ilipofika sasa wataka kujulishwa wale watu, huyu ni wa klabu gani, wa timu gani, wa timu gani, wa timu gani. Alipoletewa akasema no, I don't belong there, mimi si mtu wa kutosha. Despite ya performance ambayo alikuwa nayo, kwa maana ile defense ilikuwa hakuna defender kama yeye. Kisha alikuwa kuna kitu cha kipekee yake, wachezaji wote very senior players kama kina Badiali, kina Sungura, kina nani walikuwa wakimkimbia huyu mtu.